Bana mtazamaji na mwanamichezo mwenzangu, dakika 90 za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, mchezo kati ya Pamba Jiji Football Club dhidi ya Mnyama Simba Sports Club ukimalizika kule jijini Mwanza katika dimba la CCM Kirumba. Hapa ni Dar es Salaam Kinondoni, Kashogi Juice Bar. Niko na mshabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, Mandala Shabani.
Ya.
Mambo vipi mtaalamu?
Ah, safi.
Bwana Mnyama amefanikiwa kupata alama tatu, lakini pia na goli la Leonel Ateba Ndiba linawapa pointi tatu.
Vibe.
Kitu gani ambacho unaweza kusema kuhusiana na mchezo huu wa Pamba Jiji?
Mbele pointi 4, tumemwacha mpinzani wetu wa nyuma na mchezo wake mmoja, ashinde abakishe pointi 1, asale atubakishe pointi 2. Ndio shughuli yetu. Huu msimu sisi kazi yetu ni kusaka ubingwa, tumebadilisha gia angani. Hatutengenezi tena kikosi. Tushabadilisha gia angani, tunautaka ubingwa. Na kuna siri nakupa wewe, Simba kitaka ubingwa, hakuna timu yoyote inaweza kumzuia Simba kuchukua ubingwa katika ardhi ya Tanzania.
Do or die au? Kauli yako ina maana gani?
Simba Sports ikitaka ubingwa, hakuna timu yoyote inaweza kumzuia Simba asichukue ubingwa. Kwanza, jana nadhani tuliona situation iliyotokea kule Pamba. Tumeona matukio tuliofanyiwa Pamba kule, si ndio?
Matukio yapo.
Matukio makubwa umeyaona bwana Isaya, si umeona? Kwani si umeona tunatoka kwenye defender, unaona figisu kibao zimeenda hivi sawa. Wako wao polisi, wako wao mkuu wa mkoa. Sasa sisi leo tumekuja kufanya ubwela. Wako sisi lazimeni.
Jana ulianza ubaya.
Jana ulianza ubaya, walitufanyia ubaya. Wakawa na mkuu wa mkoa na mapolisi. Sisi leo tumekuja kufanya ubwela.
Ubwela ndo upoje?
Ubwela ndio unauona ule. Wako sisi lazimeni na marefa. Wao si mkuu wa mkoa na mapolisi, si lazimeni na marefa. Kazi moja.
Marefa wanafanyaje?
Si umeona shughuli ile leo pale uwanjani baba? Fitina za mpira unazijua.
Kwa mli. Kwa leo mama ni bebe.
Wewe fitina za mpira wewe, Simba anapotaka ubingwa kwa njia yoyote, sisi tunachukua ubingwa kwenye nchi kwa njia yoyote. Taka usitake, ubingwa tunachukua. Usitufananishe na wale walevi. Sisi sio walevi bwana wale.
Walevi wakina nani?
Leo si Ijumaa leo.
Walevi wakina nani?
Pita baa zote. Ukimwona mchezaji wa Simba baa anakupa hela. Lakini ukitembea baa tatu tu usipomkuta Aziz Ki au Chama au nani, na utakuja kuniambia mimi. Tembea baa za jijini hapa zote, ukimkuta mchezaji wa Simba wote kupo baa, njoo nifuate.
Leo Friday leo.
Leo kuanzia Ijumaa, kesho Jumamosi na Jumapili, tembea baa zote, umkuti mchezaji wa Simba hata mmoja baa.
Sasa Simba si wako Mwanza?
Wewe, kwani mara ngapi anakuwepo kambi hapa hapa mjini? Walevu utawaona. Leo si unaona Ijumaa leo? Sisi tunajuana kwenye viwanja. Kidimbwi yuko wazee wa viwanja tunakutana kidimbwi yuko baba.
Nyi wazee wa viwanja.
Unanikuta mimi kwamba kitupa jicho naona bleach juu Pacome. Baba nikiangalia kidogo naona haya Aziz Ki yule pale. Tunajuana. Tunajua leo sio? Lakini principle ya Simba huwezi kumkuta mchezaji yuko baa. Zile timu sio ya walevi. Waache jamani, sikilizeni nyinyi Yanga. Furahini furaha yenu ya mwisho. Hii ndio furaha yenu ya mwisho kushangilia jezi. Hamna furaha nyingine yoyote msimu huu.
Leonel Ateba anafikisha bao lake la tatu katika Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Mshambuliaji wenu huyu leo amefunga bao lake la tatu.
Sikiliza. Tunapomwongelea Ateba utakuwa yaani utumie uwe na heshima kubwa sana. Ateba ni mchezaji mkubwa mwenye quality kubwa. Hauwezi kumfananisha na striker wote katika nchi. Ateba kwa thamani, nisikilize, unapomwongelea Ateba unatakiwa ongee kwa heshima kubwa. Kwa ligi ya Tanzania hauwezi kumfananisha na striker wote kwa thamani ya kifedha na kwa thamani ya uwanjani. Ateba ni mchezaji mkubwa.
Mfananisha hata na Prince Dube.
Huwezi kumfananisha na Dube. Dube sio striker bwana, Dube striker. Sasa mweka Dube lei.
Dube nani sasa?
So ameweka Dube lei. Utakuja kunipa majibu wewe.
Dube ni nani sasa?
Dube ni mchezaji tu yupo anamweka anacheza cheza. Huwezi kumfananisha na Ateba. Unamwona kazi aliyofanya Ateba leo? Unaona kazi ya Ateba leo uwanjani? Sisi Simba sasa hivi hatujasajili wachezaji, tumeangalia quality. Tumetulia chini tukatafuta wachezaji wenye quality kubwa kama unavyomwona Ateba. Ateba ana quality kubwa. Umeona mpira unaocheza? Mchezaji mwenye very excuse kitaalamu sasa. Nisikilize vizuri sana.
Na rotation ya kocha wenu unaizungumza vipi? Kwa sababu tumeona leo kocha wenu amefanya rotation ya baadhi ya wachezaji, ukivyoangalia Valentino Noma akianza tena kwa mara ya pili katika mchezo wa pili mfululizo.
Ujue sisi Simba tumesajili kikosi kipana.
Kauli yangu nasemaga kila siku, Simba tuna wachezaji wanaofanana uwezo, benchi la ufundi pamoja na ndani, si ndio? Kwa hiyo mchezaji wote anaanza na uwezo kama na mwenzake, na unapomwona mchezaji anafanywa hesabu haimaanishi kwamba mchezaji mbovu. Tunapofanya hesabu apishane, wapeane nini nafasi na muda. Simba hakuna mchezaji mbovu, shehe, nakwambia. Hakuna mchezaji mbovu Simba, nisikilize vizuri. Leo pia leo pigwa leo linaitwa jiografia.
Jiografia ndio likoje?
Geography football. Si umeona pasi zinazopigwa leo? Statistic point. Kitaalamu sasa hapo. Statistic point and statistical data. Pasi za leo. Kwa hiyo mpira wa Simba sasa hivi ni mpira wa shule. Hatupigi tu mpira kawaida kawaida. Zinapigwa pasi unaziona. Pasi unaziona. Hatuna timu ya kuungaunga. Sisi sio wale Wazaramo. Si usifurahishe na Wazaramo wanaozurura huko mitaani kutembeza vijola. Sasa hivi ndugu zangu wanatembeza vijola Wazaramo. Wanakuambia ametoa madela mazuri, oh, dela letu si nzuri, si la kifungwa. Sisi hatuko hivyo. Sisi mpira unaongea uwanjani. Tumefanyia ubaya jana, ubaya mkubwa tumefanyiwa sisi jana. Mkuu wa mkoa umemuona, umewaona amekuja na mapolisi uwanjani. Sisi leo tumetumia nguvu ya mpira. Sisi tunadili, tuna marefa na malezimeni. Unasemaje? Wewe una mkuu wa mkoa?
Ndio mfumo wenu.
Nisikilize, wewe una mkuu wa mkoa? Si una polisi? Sisi tuna marefa na malezimeni.
Ndio mfumo wenu.
Twende sasa, si mpira unataka mpira? Njoo na mkuu wa mkoa, njoo na polisi. Mimi nakuja refa na lezimeni. Tucheze mpira sasa.
Kwa nani imemlipa?
Aliyopata matokeo nani sasa? Yeye tu nikuulize wewe, nani imemlipa?
Mnyama si ameondoka na alama tatu.
Aliyokuja na mkuu wa mkoa na mapolisi na aliyokuja na lezimeni na refa, nani imemlipa?
Nyie imewalipa.
Dakika zimeongezwa hizo. Nisikilize, Simba timu kubwa sana Afrika.
Mmeona nini? Kwa sababu hapa tunaona Young Africans amepeleka mchezo wake mpaka acheze baada ya mechi ya kimataifa, lakini nyinyi mmetaka mechi kwanza ndio muende kucheza mechi ya kimataifa. Kitu gani ambacho mmechungulia na kwa nini sasa hivi imekuwa ni rahisi sana kwenu kukubali mchezo kwanza then ndio muende kucheza mchezo wa kimataifa?
Sisi tuna kocha mkubwa mwenye CV kubwa. Kocha wote mkubwa anajua falsafa za mpira zinavyoenda. Kocha wetu sisi hata twende mpira wetu sisi wa Kiswahili. Hauwezi kusimamisha muda wote huu timu ikae isicheze kisa mechi fulani. Hizi mechi za shirikisho za klabu bingwa ni mechi za kawaida kwa Simba. Hatuwezi tukakaa tusubiri mechi ya shirikisho za makundi wakati timu hii timu kubwa, na ndio maana kocha wetu mkubwa na ana CV kubwa akaomba mechi, na mechi tumeomba leo tumepata matokeo. Kweli mechi ni ngumu. Nadhani tunajua mechi ni ngumu. Tupo Pamba tuna wapinzani wengi, hatujacheza na Pamba peke yao. Umeona hapa kifuani wana nini watu? Watu wengi tumecheza nao. Na ile hela leo adiwa ile hela sio wameambiwa leo akimfunga Simba leo kuna hela ipo.
Kifuani wana nini? Milioni 50.
Wakitoa sare, wakakae baa leo wanywe bia. Wakakae baa wanywe bia.
Sare milioni 10.
Ile hela akanywe bia. Wakakaa wanywe bia. Nisikilize, wewe nakwambia hata usibetie Simba sasa hivi.
Kifuani wana nini bwana?
Utaliwa hela yako, usibetie Simba. Na hii nakupenda exclusive, sikilizeni wana Yanga. Nadhari. Faili la Pacome Mo Dewji kalishikilia mkononi. Nisikilize. Faili la Pacome Mo Dewji kalishikilia mkononi. Mna bahati sisi tumebadilisha mfumo. Tunasajili mchezaji kulingana na kocha akimtaka mchezaji. Kwa hiyo muombe Mungu, muombe Mungu kocha Simba mkatee Pacome. Yanga muombe Mungu kocha Simba mkatee Pacome. Faili la Pacome analo Mo Dewji mpaka dakika hii. Kocha Simba akisema namtaka tu, hakuna mtu anatuzuia sisi kumchukua Pacome. Narudia, hakuna mtu wowote anaweza kumzuia sisi kumchukua Pacome.
Mbele kwa mbele.
Tunamsikiliza kocha tu. Kocha akituajibu tunamtaka Pacome, shughuli imeisha. Na huu msimu tunautaka ubingwa, iwe jua iwe mvua. Iwe jua iwe mvua. Tunataka nini? Ubingwa.
Cha mwisho cha kumalizia ambacho unawaambia pale wapenzi wa Simba Sports Club popote pale walipo Mandala.
Do or die. Wana Simba, tunywe juisi. Tunywe juisi, kunywa soda. Tuna kikosi kizuri. Kama ukitaka kuamini Simba tuna kikosi kizuri, mchezaji anaoanza na anao kwa benchi uwezo unafanana. Sisi kupoteza mechi ni tuseme ni kanuni za kimpira. Simba hii sio Simba mbovu. Mwana Simba kunywa juisi, piga kifua. Ukitaka kuona na timu nzuri, angalieni ndugu zenu wanavyohangaika sasa hivi. Tuna kikosi bora, tuna kikosi kizuri. Na msimu tunachukua ubingwa, sio ubingwa tu, mpaka ubingwa wa shirikisho tunachukua huu msimu. Tusipochukua ubingwa wa shirikisho msimu huu, hatutachukua tena. Nakwambia Isaya Dede, kwa kile kikosi cha Simba, Ateba, una Mkwala pembeni, una Kibu Denis, una Okejepha, una Noma pembeni. Tusipochukua ubingwa msimu huu hatuchukui tena. I passion football. I passion. Mpira tunaopiga sasa hivi unaitwa I passion.
Football, mpira unaona ule pale.
Shukrani.
Tuna mbinu nyingi zinapigwa tu vichapati.
Shukrani Mandala.
Nakubali mwanangu Isaa Dede.
Bana, huyo ni Mandala Shabani, mshabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, na hii ni Spoga Online. Mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe, Mwintu Brigado, Joga Bonito Footballer.